Mashambulizi makubwa zaidi ya Urusi nchini Ukraine katika muda wa wiki kadhaa yamesababisha vifo vya takriban watu 6 na kusababisha kukatika kwa umeme katika taifa hilo linalokumbwa na vita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani wimbi hilo jipya la mashambulizi ya makombora na kusema Urusi haitakwepa majukumu yake katika hilo. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Wanajeshi wa Ukraine walidungua karibu nusu ya makombora yaliyorushwa na Urusi katika takriban mikoa 10 wakati mapambano yakiendelea ili kuwania kuudhibiti mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine. Mashambulizi mabaya ya Urusi leo Alhamisi yalilenga eneo tulivu la Lviv magharibi mwa nchi hiyo na kuuacha mji wa pili wa Kharkiv bila nishati ya umeme wala huduma ya maji safi. Mashambulizi mengine yameripotiwa pia eneo la kusini magharibi la Odessa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema adui amerejea katika mbinu zake mbaya na amerusha makombora 81 katika jaribio la kuwatisha raia wa Ukraine kwa mara nyingine. Hata hivyo, Zelensky amesema wanaendelea na mapambano.
Провів нараду з військовими, з розвідкою. Фронт, наша оборона, битва за Бахмут, весь Донбас – це перший пріоритет.
Nilifanya mkutano na jeshi na idara ya ujasusi. Mstari wa mbele wa vita, ulinzi wetu, vita vya Bakhmut na Donbas ndiyo kipaumbele chetu.
Робимо все для того, щоб наші тактичні кроки спрацювали на стратегічні завдання.
Tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba mbinu zetu zinachangia katika mkakati na mafanikio ya Ukraine katika vita hivi na kwenye maeneo yote yanayokaliwa kwa muda nchini mwetu.
На успіх України, битву за всю тактичні кроки спрацювали на стратегічні завдання. На успіх України, битву за всю окуповану територію нашої держави. Дуже важливо, що фронт – це
Kwa miezi kadhaa sasa, Urusi imekuwa ikiishambulia kwa makombora na kwa kutumia ndege zisizo na rubani miundombinu muhimu nchini Ukraine na hivyo kutatiza huduma za usambazaji wa umeme, maji na gesi kwa mamilioni ya watu. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema watu wawili wamejeruhiwa huku asilimia 15 ya kaya zikiwa hazina umeme na asilimia 40 zikishindwa kupasha joto majumba yao kufuatia milipuko katika maeneo mawili ya mji mkuu wa Ukraine. Gavana wa mkoa wa Lviv magharibi mwa Ukraine amesema miili ya watu watano imepatikana kwenye vifusi baada ya nyumba yao kushambuliwa kwa kombora, huku gavana wa eneo la mashariki la Dnipropetrovsk akisema kuwa mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 34 ameuawa. Shirika la nishati la nyuklia la Ukraine limesema mashambulizi hayo pia yamesitisha usambazaji wa umeme kwenye kinu cha nyuklia kikubwa zaidi barani Ulaya cha Zaporizhia ambacho kinadhibitiwa na majeshi ya Urusi. Kwa mara ya sita tangu kinu hicho kidhibitiwe na vikosi hivyo, sasa kinafanya kazi kwa kutumia jenereta za dizeli ambazo zina uwezo wa kumudu kwa siku 10 pekee. Katika taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, Zelensky amesema wavamizi wanaweza tu kuwatishia raia, ni hayo tu wanayoweza kuyafanya, lakini hilo halitowasaidia. Amesema pia kwamba hawatokwepa jukumu lao katika kila jambo wanalolifanya.